Akizungumza na vyombo vya habari mkoani hapa wakati wa maadhimisho ya siku ya wanyamapori duniani, Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Damas Ndumbaro ameeleza jinsi gani serikali kupitia Wizara ya Maliasili imewekeza katika hifadhi hizo.
Kumekuwa na michakato mbalimbali ya kutafuta maeneo bora zaidi ya vivutio vya utalii duniani. Kwa miaka mingi Tanzania tumepata tuzo nyingi. Maeneo ambayo yako chini ya TANAPA, maeneo ambayo yako chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii yameletea heshima nchi, yameitangaza nchi. Yalichaguliwa maeneo 25 kokote duniani. Katika hayo maeneo 25, maeneo matatu yametoka Tanzania. Ndipo tujue kwamba katika swala hili tumefanya vizuri na tuendelea kufanya vizuri kwa sababu serikali inawekeza. Eneo la kwanza ni hifadhi ya taifa Serengeti. Mimi hupenda kusema kwamba kuna Serengeti moja tu duniani, nayo ipo Tanzania. Serengeti ambayo ilianzishwa mwaka 1959 ndiyo imepigiwa kura na kuwa mbuga bora zaidi ya hifadhi ya wanyama duniani. Namba moja duniani ni Serengeti. Mlima mrefu kuliko wowote barani Afrika. Mlima mrefu ambao unasimama kipekee kuliko wowote duniani. Hifadhi ya Taifa ya Kilimanjaro. Nayo ni hifadhi ambayo imepata tuzo ya ubora sana duniani. Na mlima Kilimanjaro upo mmoja tu duniani na unapatikana Tanzania. Lakini ya tatu ni Tarangire. Tarangire ni hifadhi ambayo ilianzishwa mwaka 1970. Ni hifadhi ya kipekee.
Aidha, Dr. Ndumbaro amewataka wataalamu wa masuala ya wanyamapori na hifadhi nchini kuhakikisha wanatembelea na kutoa elimu katika maeneo yenye migogoro ya hifadhi na wananchi.
Kuanzia mwaka huu, siku hii ya wanyamapori duniani tuifanye kwa kuzunguka nchi nzima, na tuanze kwenye maeneo yenye changamoto, na hasa maeneo ambayo tuna migogoro kati ya uhifadhi na wakulima, uhifadhi na wafugaji, uhifadhi na watumiaji wengine wa ardhi. Maeneo mengi ya ushoroba, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wananchi wamevamia, wamejenga, wamelima, wamefanya makazi. Sasa wanyamapori hao wanajua maeneo yao, hata baada ya miaka 50 watapita. Wakipita wanakuta umelima kwenye maeneo ya ushoroba, wanakula. Wakila wanataka kumfukuza tembo kwa kutumia fimbo. Unachukua fimbo unataka kumfukuze tembo kama mbuzi. Tembo anageuka, anakujeruhi, anakuua. Tumekosa mpango mzuri wa maendeleo ya ardhi. Wenzetu wa serikali za mitaa, halmashauri, kila eneo la wazi wanajua ni eneo la kwao na wanaligawa.
Zaidi ya kilomita za mraba 300,000 ambayo ni sawa na theluthi moja ya ardhi ya nchi ya Tanzania ni maeneo ya hifadhi ya wanyamapori, misitu na mabonde ambayo yako chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii, huku yakisimamiwa na Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA pamoja na Mamlaka ya Hifadhi za Taifa Tanzania TANAPA. Kutoka mkoani Morogoro, Happiness Mremi, Mlimani TV, elimu kwanza.